Eleweni basi, dini ya Kiislamu sio dini ya Waarabu. Dini ya Kiislamu ni dini aloumbiwa binadamu, sio dini ya Waarabu. Yaani dini ya Kiislamu ni dini ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu anatakiwa awe Muislamu, sababu Uislamu kunyenyekea sheria za Mungu wako. Uislamu maana yake ni unyenyekevu, kunyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu. Anakuamrisha unanyenyekea, unafuata; anakukataza unanyenyekea, unaacha. Ndio Uislamu huo. Sasa unaposema Uislamu dini ya Waarabu, mbona kuna Waarabu wa Kristo na Uarabuni makanisa yapo? Hebu angalia Waarabu, Waarabu si hapa Uarabuni, waangalie juu hao hapo, angalia Wakristo hao.
سبحوا الله رتلوا لاسمه، مهدوا الطريق للراكب على المغارب، هللويا. أرسل الرب خلاصا لشعبه، اسمه قدوس ومرهوب، هللويا.
Aendeleeni hivyo hivyo kusema Uislamu dini ya Waarabu. Uislamu ni dini ya kila mwanadamu, sio dini ya Waarabu. Unaposema Uislamu ni dini ya Waarabu kwa sababu mtume Mwarabu, Yesu Mwisraeli, na sisi tungekuwa na akili kama zenu, si tungesema Ukristo dini ya Israeli? Nyi vipi? Tumieni akili, haihitaji hata kwa na dini mbili kuelewa, akili tu. Yaani hata kwa mifano, yani hamna akili ya kufikiria. Wewe leo Mjapani kakutengenezea gari, wewe umeenda gari lako umelinunua, unalimiliki wewe, unasema oh, gari la Mjapani. Sasa tutakuwa za mwamwa. Wewe mzungu akutengenezea nguo, eti umevaa nguo zako mwenyewe, ushanunua umevaa nguo zako, eti oh, hizi nguo za wazungu. Kwa hiyo wewe ukutembee uchi. Mungu kakuletea dini kupitia mtume Mwarabu, na dini alokuja nao Muhammad ndio dini alokuja nao manabii wote. Kwa hiyo Mungu kakuletea dini wewe Mwafrika, ndio maana ukasilimu uwe Muislamu. Ukishakuwa Muislamu ile dini ni yako, sio ya Mwarabu. Washamba nyejiongezeni Wakristo.